Cheza, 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 cheza.
ADONAI GOSPEL TV, the home of hope and faith.
Kusubiri.
Haya, tunapomaliza.
Ukisoma hapo 5, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Bwana asifiwe. Sasa huyu ni Ayubu anamshukuru Mungu. Ukisoma pale sasa 12. 12 sasa ndio utaona zile baraka ambayo sasa Ayubu anapata. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na chozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu. Bwana asifiwe. Ayubu aliweza kubarikiwa kwa sababu ya subira aliyokuwa nayo. Kwa hivyo wewe uliye na subira unaitwa heri, maana kuna baraka baada ya hiyo subira yako. Kuna ushindi baada ya kenye wewe unasubiria, na ushindi huo utaupata ikiwa una uvumilivu ndani mwako. Baraka hiyo utafikia ikiwa neno linakolea ndani mwako, ikiwa wewe unasikia neno na kutenda, bila shaka subira itakuwa ndani mwako, na mwisho ya hiyo subira utaitwa heri, maana utafikia baraka zako. Jinsi Ayubu alipata vitu double double, wana aliwapata double double, mali aliipata double double. Kwa sababu gani? Ya subira. Bwana asifiwe. Tukiangalia mfano wa pili, tunaangalia kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Ann. Ann hakuwa amejaliwa mtoto, alikuwa mke wa Elkana. Elkana alikuwa na mke mkubwa, alikuwa anaitwa Penina. Penina alikuwa na mdhiaki Ann. Ann akawa anamulilia Mungu. Alisubiri katika kutafuta uso wa Bwana. Unajua shida yetu ni kwamba tunasubiri na tunahitaji tutendewe. Hakuna vile utatendewa ikiwa tu wewe umetulia. Lazima pia wewe ujitume. Unapojituma unaidai na huku unasubiri. Yaani ukijituma, unajua imani ikiwa ndani mwako inakupatia ile uhakika, na hiyo uhakika inakupatia tumaini kwamba natumai, yani nina uhakika, natumai nitapata. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio subira inafanya kazi. Ukisoma Samueli wa kwanza, tuko katika mfano wa heri, twawaita heri waliosubiri. Mfano wa Ann. Ann alilia na alisubiri katika kumwomba Mungu. Samueli wa kwanza 1:11, alafu utaruka 20. Huyu ni Ann sasa. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia tezo la mchakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mchakazi wako, na kunipima mimi mchakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapopomba Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Huyu ni Ann. Ann amesubiri katika kufunga na kuomba, na anamwambia Bwana. Unajua wakati mwingi sisi tukiwa na shida huwa tunaahidi kwamba Mungu tu akinitendea nitafanya hivi, lakini baada mwako na limekuongoza na sheria yake imekuwa ndani mwako.
Bwana asifiwe. Katika kila hatua. Vivyo hivyo hata katika maisha yetu lazima tuwe na subira. Hata katika ndoa yetu lazima tuwe na subira. Hata katika mipango zetu lazima tuwe na subira. Hata katika kazi zetu lazima tuwe na subira. Lakini subira haimaanishi kwamba utulie. Unajituma. Unajituma. Si ati sasa ukae ukiwa unasubiri, hakuna kinye inatupwanga kutoka juu. Lazima uendee. Unaendea na unaomba Mungu, na wakati unaendea ukikitafuta utakipata kwa wakati wake. Na bila shaka kile utakipata kitakuwa kimebarikiwa, maana umekitafuta katika njia inayofaa na njia ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na subira katika maisha yetu, katika wokovu wetu, katika kila jambo, katika kila hatua. Tusilalamike. Tuwe na subira tukijua kwamba wakati wetu unakuja na tutafikia wakati huo ikiwa tutalishika neno la Bwana, tutashika sheria za Bwana, neno lituongoze, nasi tutaitwa heri. Bwana asifiwe. Tutaitwa heri, maana wanaosubiri wanaitwa heri. Kwa hivyo nimefika tamati katika fundisho letu kuhusu subira. Tulishike, tulizingatie katika kila jambo, na bila shaka popote tupitako tutaitwa wabarikiwa, na Mungu wa amani awabariki. Tutasimama tufunge kipindi hiki kwa maombi. Baba mtakatifu mwenye uwezo, asubuhi ya leo Baba, ninakuinua, ninakuabudu Mungu wa mbinguni. Imependeza machoni pako kwa fundisho hili kuhusu subira. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni, wacha Baba neno hili likakae ndani mwetu, likasae ndani mwetu. Wacha neno hili Mungu wa mbinguni likatuweke Baba popote tuendako, tukawe wabarikiwa, tukaitwa wabarikiwa kwa sababu ya neno hili. Wacha neno hili la subira likakae ndani mwetu Baba, maana tunahitaji subira katika kazi zetu, tunahitaji subira katika kazi hii, maana pasipo subira kuwa ndani mwetu hatuwezi, bali tutafikia hiyo subira ikiwa Baba neno lako litakaa ndani mwetu kwa wingi, ili Mungu tuwe na tumaini ya kuwa na subira katika kila jambo. Ajilia Baba neno hili likakae ndani ya mioyo zetu na ikazae matunda inayopendeza machoni pako. Ninasema asante kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Wacha liwe neno la baraka, liwe neno la amani, liwe neno la upendo katika maisha yetu. Tukawe na imani moja, tukanie pamoja, tukatembee pamoja, tukawe wana wenye upendo kwa Baba mmoja. Kwa hivyo Mungu tutangulie, tutangulie Mungu wa Rabii, maana hakuna mwingine kama wewe Rabii. Ebeneza, nani kama wewe? Bali ninakataa hii roho ambayo itataka kuiba neno hii ndani ya watu wako. Ninapinga hii roho katika jina la Yesu. Utulinde, utupiganie Baba. Asante Mungu wa mbinguni katika nafasi. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine.
Kama hukuwa na hiyo jambo ndani mwako, inapaswa kuwe nao. Sababu nimejua leo kwamba kutokana na neno subira pale kwa Biblia tumeambiwa wenye subira. Mwenye subira anamaanisha ni mtu mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nashangaa hiyo neno subira inaingiliana aje? Wanaitwa heri. Na kisha nikaangalia katika Matthew chapter number 5, unapata kwamba wakati Mungu alikuwa na Yesu alikuwa anafundisha kuhusu the Beatitudes, alikuwa anatumia the term heri, yani blessed. Bwana Yesu asifiwe. So tumefundishwa kuhusu subira, na kwa wale ambao hawajaandika tu, kitabu cha kwanza imekuwa James chapter number 5 verse 11. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kingine imekuwa Job chapter number 42 verse 5 kisha verse 12.
Alafu First Samuel chapter number 1 verse 11. Makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaribisha Brother Alex aweze kuomba ili tutolee Mungu testimonies. Karibu Brother Alex.
Haleluya. Hebu tusimame tena juu. Haleluya. Amen. Karibuni sana kanisani. Na ni siku ambayo ni ya baraka. Bwana asifiwe. Ni siku ambayo sisi wote tunabarikiwa kutoka kwa Mungu na Bwana atatenda kwa utukufu wa jina lake. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante siku hii ya leo. Wewe ni Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi. Dunia yote inatambua ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyetuumba kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya Jumapili ya leo. Siku ya leo iwe ni siku ya baraka kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Hata watu wako wanapokwenda kuingia mahala hapa na wote ambao wamekwisha kuingia mahala hapa, wacha Mungu kaweze kunena na mioyo yao. Tumia mtumishi wako mfalme, ukazidi kunena na maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Hata wanapokwenda kukutolea ushuhuda Jehova Rabi, naamini ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo umetendea watu wako. Tunasema ni asante, maana jina lako limeinuliwa. Ninakuja kinyume na kila mateka na roho zote za kuzimu.
Mighty name of Jesus.
Nakemea kila madevil worshiper wanaotumwa makanisani ili kusababisha confusion.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika
Nakatana na hayo maroho katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, natangaza anga yetu siku ya leo inawaka moto katika jina la Yesu. Hakuna kuzuiliwa katika neno, hakuna kuzuiliwa katika praise and worship, hakuna kuzuiliwa wakati wa kutoa ushuhuda, hakuna kuzuiliwa Jehova katika ibada yote katika jina la Yesu Kristo. Anga imefunguka Bwana, anga imefunguka Jehova, kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote maana umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa ushuhuda kwa wenyeji. Ukiwa tuna ushuhuda, utainua mkono wako nikuletee microphone uweze kushuhudia Mungu yale ambayo amekutendea. Kwa wenyeji, kama uko na ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa wale ambao hawanijui kwa majina ni Mama Ryan ama Mama Ethan. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu mingi sana. Kuna time Apostle aliniambia kitu, akaniambia huenda kuna kitu inaweza tokea kazini kwa bwanangu. Na aliponieleza nikajiuliza nitafanya nini. Hatimaye nilipofika kwa nyumba nilipata jawabu. Nilimpigia simu akiwa kazi nikamwambia fanya hivi. Unaona trouser yenye unaenda naye kazi? Eka hiyo prophetic instrument ndani ya mfuko na hiyo longi uvae siku 3, usioshe hiyo prophetic instrument ikiwa tu hapo ndani. Alafu kabla utoke kwa nyumba omba, na ukifika kazini usisalimie mtu kwanza, eka mikono kwa mfuko, hiyo prophetic instrument paka tu kwa mkono na unyamaze. Baada ya siku 2-3 aliniambia ni kama supervisor wake wameanza mgongano. Nikaomba Mungu nikasema hiyo roho yenye amesukumiwa Mungu wangu ninakuomba ukairudishe back to the sender. Nikamwambia prophetic instrument usiitoe kwa siku 3, wacha ikae tu hapo kwa mfuko na hiyo longi usioshe, achana nayo. Walikaa hivyo, baadaye akanipigia simu akaniambia, Mama Ryan, unajua hata tulikuwa tugombane lakini Mungu ameingilia kati, hata sasa hii wamekuwa wa marafiki na huyo supervisor kupitia hiyo instrument.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Baada ya hapo shetani hakutosheka bado, akanipigia simu kwamba akiwa anatoka kwa nyumba kidogo angepata ajali. Baada siku mbili tena amekoswa tena na ajali. Nikasema kwani shetani we ni nani? Nikachukua sasa, kuna kitu yenye nikafikiria, nikasema hii haitaenda bure. Nikakimbia, ilikuwa on Thursday. Kuna dhabihu nilikuja nikatoa hapa kwa madhabahu. Hatimaye kuanzia hiyo siku hajanipigia simu akiniambia ninaumwa mahali ama gari kumeenda hivi ama nini. Dereva wao sasa nikasema Mungu mufungue macho. Anapopeleka gari aangalie ni nini kenye kiko kwa barabara, ajali isitokee tena. Tunakataa umwagikaji wa damu kwa jina la Yesu. Baada ya maombi kufanywa akakuwa sawa. Sasa nikaonekana ni kama mimi ndo nimeng'ang'ana, mimi ndo nikatandikwa sasa. Tumbo ni kama inaanza kunisumbua na mimi nikasema sitaenda hospitali kwa jina la Yesu na hakuna mwenye nitapigia simu, najua kenye nitafanya. Nilichukua hiyo prophetic instrument tena na maji warm. Nilikunywa nikalala. Asubuhi kufika kitu saa 5 mchana mpaka saa hii hiyo tumbo ilinyamaza, na nikasema huenda ni pepo yenye ilitumwa kunikalia kwa tumbo kunisumbua nihangaike. Mungu ondoa. Na kuanzia hiyo siku mpaka saa hii mimi niko mzima na watoto wangu hakuna mwenye nimesikia tena amelalamika. Na ninashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nguvu ya prophetic instrument. Bwana Yesu asifiwe. Na unatumia ukiwa na mwenyewe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona prophetic instrument inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nafanya hivyo nikingojea mwingine kwa wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mkono kama kuna mgeni.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa kibali na neema yake. Bwana asifiwe. Yeye ni mwema katika maisha yangu. Amekuwa msaidizi, amekuwa kama mwalimu, amekuwa kama kiongozi. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilishikwa nikiwa kazini pale, nikapelekwa industrial area. Wakati nilishikwa, nikaanza kesi. Hiyo kesi nimesimama peke yangu mpaka dakika ya mwisho. Nilipokuja kuambia baba kiroho kuhusu hiyo kesi, nikaenda juzi huko, wakanieleza hiyo kesi itaisha Januari tarehe 12. Bwana asifiwe. Kwa maana mwenye kunipeleka haonekani. Bwana asifiwe. Nisema yeye ni Ebeneza, yeye ni Mungu mkuu. Na ninashukuru sana, familia yangu ni salama, mke wangu ni salama, watoto ni wasalama. Nashukuru sana, yeye ni Ebeneza. Mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Alex Ambani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigieni Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hizo ndio kesi unasikianga zitaenda hivyo hivyo, alafu utapata ile file itatolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku ya kesi kufika utapata mwenye amekushtaki hakuji. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio itaendanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwenyeji yoyote? Karibu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Kitu ya kwanza kwa kipaji cha uhai na uzima.
Bwana apewe sifa. Unajua ukiambiwa utoe ushuhuda, watu hufikiria kwamba lazima uone miujiza. Ni muujiza gani unataka uone kuliko ile afya uko nayo na uzima ulio nao? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namshukuru Mungu sana kwa kunilinda kuanzia vile mwaka ulianza, mwaka unaenda kutamatisha. Najua wengi unaweza ona mtu amevaa, unaona huyu mtu ako salama, kumbe huyu mtu ako na shida. Hii nguo inafichanga mambo mengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumekuwa na changamoto nimekuwa nayo, na nimekuwa nayo kwa muda, na hakuna mtu alikuwa anajua. Nikanyenyekea, nikaenda kwa apostle. Nikamwambia, "Apostle, unajua hata hao watoto mimi naogopa kaa na wao. Kwa sababu baba kama hana kitu, atakaaje na watoto?" Bwana apewe sifa.
Amen.
Watoto wanataka waone mfano wa baba na baba hana kitu. Apostle, mimi mikono yangu imekauka. Apostle akakaa kwa maombi. Tuliomba naye kwa muda. Dakika ya mwisho Mungu alifunua na akanituma mahali. Nilipoenda mahali nilienda nikarudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua ndio sijapata, lakini dalili ya kupata ipo. Kwa maana hata nikitoka saa hii tu nikiamka hivi, kabla nitoke nifike pale, saa ingine mimi naenda na motorbike, sifanyangi matatu, naenda nayo tu. Mtu ananiambia nipeleke mahali fulani. Na nilikuwa ningetoka mahali nakaa Njiru mpaka hapa siwezi ona mtu, nakuja peke yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo naomba hivi, wakati mtumishi wa Mungu anakupatia instruction, please hebu fuata, kwa maana si yeye, ni Mungu amempatia. Na mbarikiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri kanisa. Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya Bwana mekaliwa na apostle, viongozi wa baba wa mama. Haleluya.
Amen.
Na mbona mna huzuni? Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nasikia tu Pastor Gloria peke yake ndiye anaitika amen. Ushuhuda unapita Pastor Gloria peke yake amen. Yaani inamaanisha yeye ndiye anaitika, wengine mawazo iko. Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni siku ambayo Yesu amekuandalia wewe na mimi tukuje tumwabudu. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasikia tu watu wakigonjeka waabudu Mungu. Nilikuwa nasikia. Kumbe ni ukweli, mtu akigonjeka hata hajui kuabudu, hajui kuomba. Wewe uko hai, sifu Yesu na umshukuru kwa maana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru kwa sababu mbali amenitoa ni Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuwa na baba wala mama wala dada yangu, lakini Yesu wangu alinipigania akanitetea. Nashukuru Apostle alipokanyaga kwa nyumba yangu, ndio nikaona oh, maneno iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle ubarikiwe sana na mchungaji wa Cornelius. Walikuja wakanitoa kwa nyumba jinsi nilivyo, na Yesu ni Bwana. Na jambo la kushangaza yenye nilikuwa najiuliza, mtu sikuli, sifanyi chochote, ni kukaa tu, lakini nimenona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikikwambia I'm sick, you say no, but I'm very healthy. Nashukuru Mungu, yale mafuta ya baba ndio ilikuwa inaniongoza. Pastor ubarikiwe sana. Kwa sababu wenye wamegonjeka kuanzia mwezi wa 8 wakafika mwezi wa 11 wamekuwa mifupa, lakini mimi niko 72 kg. Mbarikiwe sana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusalimiane hewani. Bwana apewe sifa. Ni mojawapo ambapo nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na uwepo wake na nguvu zake na kibali chake ambayo Bwana amenifanya niwe mahali hapa. Bwana asifiwe. Sio yeye singekuwa mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haingekuwa huyo Mungu singekuwa hapa. Haleluya.
Amen.
Najua kwamba ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo inasema, usihangaike, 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 Yesu anaweza. Usihangaike, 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 Yesu anaweza. Usihangaike, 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 Yesu anaweza. Usihangaike na mambo za ulimwengu, usihangaike, Yesu anaweza. Usihangaike, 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 Yesu anaweza. Usihangaike na mambo za dunia, usihangaike, Yesu anaweza. Haleluya! Bwana apewe sifa. Haleluya! Nitaka nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na utakatifu wake. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo inanifundisha jambo. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu huu, dada yangu, ndugu yangu, unaweza pitia changamoto hali na kwamba ukaanza kuhangaika. Bwana asifiwe. Ndiposa andiko inatuambia kwamba usihangaike ndani ya maisha yako, usibabaike katika kila jambo, bali kana kwamba huyo Mungu anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapitia masaibu gani, haijalishi unapitia mateso, haijalishi unapitia majuto, haijalishi hauna chochote juu ya maisha yako, haijalishi majaribu gani unapitia, haijalishi utabaki peke yako, bali kana kwamba muite Yesu anaweza juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada yangu, ni wakati wako. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mweza, Mungu ndiye kimbilio, Mungu ndiye anatenda, Mungu ndiye kembe daktari mwaminifu. Bwana asifiwe. Unaacha, unaweza wachwa hata na watoto wako, bali unaposimama na Yesu, Mungu atasimama na wewe na Mungu atakuokoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada yangu, unayopitia changamoto, unayopitia matatizo, usitegemee mtu yoyote. Bwana asifiwe. Hata ndugu yako atakuacha, hata relative yako atakuacha, hata nani yako atakuacha, lakini Mungu wa mbinguni aliye hai haiwezi kukuacha kamwe. Bwana asifiwe. I thank God because God is the conqueror in my life. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwaminifu na Yesu kiongozi. Nikisimama madhabahu haya nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Austin. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na sababu na uwezo na mamlaka ya huduma hii. Bwana asifiwe. Wewe dada yangu ambaye umesimama katika mahali hapa, umewacha shughuli zako, umewacha kazi yako, umewacha mipango zako zote na umekanyaga mahali hapa. Bwana asifiwe.
Baba uinuliwe, Baba uabudiwe, Baba uheshimiwe, Baba uinuliwe, Baba uinuliwe, Baba, Baba uheshimiwe, Baba uabudiwe, Baba, Baba uheshimiwe, Baba. Oh, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Imba. Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu Baba wetu. Oh, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Nakaribisha Pastor Gloria aweze kuombea saka zetu. Karibu.
Na nyosha tu mikono kwa madhabahu, tutaomba kwa ajili ya sadaka hizi. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu naishi, Mungu mwenye haki, Jehova, tunaliinua jina lako. Nasema ni asante Baba, asante kwa kila mmoja wetu. Asante Jehova kwa kuwa ni wewe tu unaweza. Mungu mwenye nguvu, Baba kimbilio.
Letu tumekuja mbele zako Sunday hii ya leo Baba, kutolea matoleo haya mbele ya madhabahu yako Baba, kwa wema wako na kwa neema yako naomba ukapokee sadaka hizi Baba.
Jina la Yesu.
Baba, naomba ukatakase sadaka hizi Baba.
Haya, cheza, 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 cheza. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya! Haya, tunapomaliza peperusha mikono yako kwa Yesu. Twende, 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 twende. Haya, peperusha juu kabisa. Juu, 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 juu kabisa. Haleluya. Twende namna hii. Twende, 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 twende. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haya, mara ya mwisho tena namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, awatende mema kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen and amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa matangazo.
Oh, Baba, uheshimiwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, Baba, oh, Baba, uheshimiwe Baba, uabudiwe Baba, Baba, uheshimiwe Baba. Oh, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Imba. Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu Baba wetu. Oh, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Nakaribisha Pastor Gloria aweze kuombea zaka zetu. Karibu.
Na nyosha tu mkono kwa madhabahu, tutaomba kwa ajili ya sadaka hizi. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu naishi, Mungu mwenye haki, Jehova, tunaliinua jina lako. Nasema ni asante Baba, asante kwa kila mmoja wetu. Asante Jehova, kwa kuwa ni wewe tu unaweza. Mungu mwenye nguvu, Baba kimbilio letu, tumekuja mbele zako Sunday hii ya leo Baba, kutolea matoleo haya mbele ya madhabahu yako Baba, kwa wema wako na kwa neema yako naomba ukapokee sadaka hizi Baba.
Jina la Yesu.
Baba, naomba ukatakase sadaka hizi Baba, piganie kwa kila hali katika maisha yao. Jehova Mighty Father, napoleta sadaka hizi mbele zako, naomba hata wale ambao hawakuweza kutolea Jehova, ukawapatie uwezo wa kukutolea next Sunday na hata katikati ya wiki. Mighty Father, King of Glory, ukawapatie neema, ukawafungule milango wakaweze kutolea hata na next Sunday. King of Glory, tunakemea nguvu za giza, nakemea nguvu za unyang'anyi, nakemea nguvu za nzige, nakemea na mapepo ambayo yanakuja kutunyang'anya wakati tunaleta katika kanisa lako. Jehovah Mighty Father, kwa haya yote tumeomba, naomba katupatie protection covering during the week. Haya yote tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Tusiketi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado praise and worship team wanapotuongoza kwa praises, then kisha worship. Karibuni.
Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Wangapi leo walikuja kanisani? Kama ulikuja kanisani, inua mkono wako juu. Unajua kuna watu labda hawakukuja kanisani lakini wakakuja tu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pastor anasema alishtukia ametoka kwa nyumba. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kama ulikuja kanisani, tafadhali weka mkono wako hivi juu, peperusha juu kidogo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuna siku moja tulikuwa tunahubiriwa na mchungaji kutoka Tanzania. Akatuambia kwamba siku nyingine aliota kana kwamba ameenda kwa butchery. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameenda kwa butchery. Amen. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo shetani anaweza akaleta ndoto ambazo sio za kiungu. Amen.
Amen.
Na ukiamka asubuhi, badala uende kanisani, unaenda mahala pengine. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tumsifu Bwana mchana wa leo. Na kama ni kucheza, mimi nataka wale watu ambao Mungu amewalinda peke yao ndio nataka. Kama Mungu hawajawahi kukulinda, usijaribu kudance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si tumeelewana?
Yes.
Kama Mungu hajakulinda kuanzia January, hata usitingike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama tu, hata toka uende. Kwa sababu huyo Mungu hajakulinda hata kidogo. Lakini kama Mungu amekulinda, pastor. Amen.
Amen.
Nataka umchezee Mungu kwa sababu ni mwezi wa mwisho wa mwaka wa 2025. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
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 Kwa hivyo hebu shangilia tukiona kwa ishara ya mikono. Makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Haya, tupatie hapo keyboard inapocheza kwa jina la Yesu Kristo. Nilisema ucheze hata kama jirani wako hataki. Wewe unajua mahali Mungu amekutoa. Mungu amekulinda siku zote. Amekupigania siku zote. Ningependa ukaweze kumwimbia Bwana, ukamchezee Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Mwambie simame hapo.
Haya, cheza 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 chezea Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Ongeza hiyo spidi kidogo. Ongeza hiyo spidi kidogo tu. Haleluya. Mimi nitacheza kama hautamchezea Mungu, ninajua unamchezea shetani. Haleluya. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Haleluya. Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Ningependa uangalie huko kila mtu. Twende namna hiyo. Twende, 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 twende. Haya, geuka, angalia madhabahuni kwa jina la Yesu. Haleluya. Bariki madhabahu, twende kwa Yesu. Twende, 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 twende. Haya, bariki, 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 bariki. Haya, geuka pande hiyo ingine kwa jina la Yesu.
Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Haya, jibariki sasa, jibariki sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haya, cheza, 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 cheza. Yesu ni mwokozi wangu nami nitacheza. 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 Cheza, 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 cheza. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaruka. Ruka, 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 bio, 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 bio. Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, kuja, kuja hapo katikati. Kuja hapo. Haya, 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 haya. Nataka tumwangalie anapomchezea Yesu. Haleluya. Haya, cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Yesu ni mwokozi wangu nami nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu nami nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu nami nitacheza. Cheza, cheza, cheza. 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 Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe baba yangu wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Pigia Yesu shangwe. Fanya hivi kwa jina la Yesu. Tune, tune, tune. Hakikisha unainama kidogo. Weka madoido kidogo tu. Hivyo. Tune, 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 tune. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tuinue, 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 tuinue. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Tena kwa Yesu. Tuinue, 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 tuinue. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu kila mtu. Haya, peperusha mikono yako kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Yesu ndiye Bwana.
Chezea Yesu. Sikia hiyo muziki sasa kwa Yesu. Yesu ndiye Yahweh. Haleluya, Yesu ndiye Yahweh. Amen, amen. Yesu ndiye Bwana. Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Ametuokoa. Haleluya, ametuokoa. Amen, amen. Asante Yesu. Wewe unaweza. Wewe unatawala. Oh, unatuongoza. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Yesu ndiye Bwana. Ametupigania kwa jina la Yesu. Ametuokoa. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Haya, piga makofi yako ya juu kila mtu. Piga, piga, piga makofi. Piga makofi yako ya juu kwa Yesu. Piga makofi, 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 makofi kwa Yesu. Haya, piga, piga makofi. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Oh, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Akiunguruma wachawi wanaokoka. Akiunguruma wazee waokoka. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Oh, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ningependa unipungie mkono wako tukasalimiane hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Na nikataka chukua nafasi hii ukamkaribishe jirani yako. Julie hali. Mwambie umejiandaa aje kwa ajili ya neno. Mwambie andaa moyo wako. Mwambie leta attention yako hapa, uyatoe nyumbani. Ukileta attention yako hapa, natumai pitia neno hili utabarikiwa. Bwana nasifiwe. Majina yangu ni Apostle Austin O Munyini. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha, amenipa afya na uzima. Amenipa bure, sijalipa. Sijalipa ni kwa sababu amenipenda. Na kwa upendo wa Mungu ndipo unaona kwamba ninafanya juhudi ili kana kwamba niweze kufika hapa, niweze kufanya kama jinsi anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na familia, mke mmoja na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumebarikiwa watoto wanne na Bwana amekuwa mkuu. Haleluya. Praise the Lord. Bwana amekuwa mkuu na wako uzima mahali kule wako. Amen.
Na kwa sababu hiyo, napoingia hapa nikiona na wewe moyo wako umeandaa, uso wako unameremeta na uko katika buheri wa afya, namwambia Mungu asante. I remember jana nikiwa katika prayer nilimwambia Mungu jambo, na wewe utanisaidia katika nafasi hiyo. Wote niliotembea na wao kutoka January mpaka kufikia leo, Bwana, pamoja na watoto wako, watoto wao, watoto wangu ambao Mungu ulionipatia wao, kwamba Bwana niwaongoze na niwaelekeze vyema, pamoja na watoto wao, hata mmoja asisalie mwaka huu, hata mmoja asisalie mwaka huu. Ningeomba Bwana kusihi kwa uwezo wako na kwa kusikiza mtumishi wako Bwana, wajalie nivuke na wao mwaka wa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile pamoja na watoto wao nivuke na wao, wajalie nivuke na wao mwaka wa 2026. Na ni wewe utakayenisaidia, kwa sababu nitakapoweza kufanya nafasi hiyo, na wewe nisaidie kusimama vyema vizuri machoni pa Bwana. Number 2 ama number 3, na wewe ukae katika prayer. Bwana Yesu asifiwe. Fanya yale ambayo na wewe yakupasayo. Ninatumai kwa njia hiyo sote tutavuka 2026. Tutaona mwaka huo na sisi sote tutavuka pamoja na watoto wetu. Tutaona huo mwaka na watoto wetu waliokuwa wanasoma na wale ambao wanaoendelea na masomo watapata kuendelea tena mwaka huo wa 2026. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Ninaamini kwamba kwa kufanya hivi na wewe sote tutavuka na watoto wetu wataendelea masomo. Hallelujah. Nina furaha kwa moyo wangu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wa kiroho kutoka Januari kufika leo sio jambo jepesi wala sio rahisi. Ni kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Peke yako au peke yangu hatungefika hapa tulipo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hatungefika hapa. Kuna wengi waliovuka mwaka huu lakini hawajajaliwa, hawajawezeshwa kufika haya masaa. Wako makaburini, wamesahaulika. So my prayer is, I beg you, tushikane mikono, tumtafute Bwana, tumshukuru, tumtangulishe kutoka na kurejea. Uacha na Mungu akuongoze na kutangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kwamba shetani hakuna siku atakavyoweza kuachana na wewe ama na watumishi wa Mungu. Upambana usiku na mchana, kwa kuwa shetani vile vile hako kwenye kampeni. Na kama jinsi ambavyo shetani yuko kwenye kampeni leo, hata Yesu wetu, Mwokozi wetu, Bwana wetu vile vile yuko katika kampeni. Na ndio Bwana tusaidie kushinda huyu shetani. Tusisahau na maombi. Kila kunako kucha usisahau na maombi. And it's better wewe ombea watoto wako, usisahau maombi. Usiseme niliomba saa 7, usiseme niliomba asubuhi. Omba na uombee watoto wako. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio rahisi. Hata kuna wengine huenda kufuka 2026 sio rahisi. Lakini naomba Mungu atujalie sote na hata watoto wachanga. Vijana ambao wamekuwa wakisoma hawajakuwa Nairobi, walienda nje ya kaunti ya Nairobi kwa sababu ya masomo. Nilimwambia Bwana wakati uliopita, hii tamu ilipoanza kufika katikati, kuanzia mwanzo mpaka kufika katikati, wote waliotoka Nairobi ambao ni watoto ambao ni wanafunzi wa Adonai, wote aliowajalia kukua hapa, watakaporejea shuleni awaongoze salama, wafike salama, na kila majanga vinavyofanyika shuleni, eti mashule kuchomeka, wasipatikane na wasikumbana na hizo maajali, na warejee tena kwa upendo wake Bwana, kwa ajili ya watoto wake ambao aliwaleta mahali hapa, na kwa ajili wake upendo wa wazazi pamoja na watoto wao kule wameenda masomo, warejee wakutana wazazi wao tena wakiwa wazima. Nashukuru Mungu, hakuna yote nilisikia kwamba waliokuweko na wale waliotoka walishindwa kurejea. Napopiga macho kutoka Sundays 2-3 ambazo zimepita, ninaona kwamba ninaona nyuso zao zikiwa ziko hapa, namwambia Bwana asante. So tusaidiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Itarejea mahali pale baadaye. Hata wacha tuingie katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie kitabu cha Genesis 12. Mwanzo, na kichwa cha ujumbe itakuwa kwamba ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufika mbali, tazama marafiki ulio na wao, tazama marafiki unaotembea na wao, waone kama watakufikisha ama watafanya ufike ama utagwama njiani. Kichwa cha ujumbe: ukitaka kufika mbali, tazama marafiki ulio nao. Ama lazima utengane na marafiki ulio nao. Ukitaka kufika mbali, tazama marafiki ulio nao. Ama ukitaka ama ukitamani kufika mbali, lazima utengane na marafiki, baadhi za marafiki ulio nao. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe. Tutaanza na hapo, masaa yangu inaanza kuhesabu sasa. Mwanzo sura ya 12. Alafu tutakuja kuangalia Haleluya. Sura ya 13. 13, sura ya 13 kuanzia 16.
17. Ama sura ya 13 baada ya 12 kuanzia 14. Tutarukaruka kwa sababu nitataka niweze kutumia muda wangu vizuri kwa njia unaofaa. Nani ambaye amepata aweze kutusomea? Anzia kwenyewe.
12 kuanzia kwenyewe.
Anzia kwenyewe.
Mwanzo 12 kuanzia kwenyewe.
Mwanzo sura ya 12
Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana aliongea na Abrahamu akamweleza kwamba toka wewe na jamaa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka wewe na jamaa zako na nyumba yako.
2.
2.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa Atoke kwa jamaa zake, atoke kule alikokuwa anaishi, atoke kwenye jamii.
kubwa.
Amen.
Amen.
Atoke hapo aende mahali ambapo Mungu anataka aende. Na atampanua, atambariki, atamfanya taifa,
atakuwa taifa kubwa.
Atakuwa taifa kubwa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho maandiko inataka leo tujifunze. Haleluya.
Amen.
Bwana akitaka wewe kukuinua, akitaka wewe kukufungua, akitaka wewe kukupanua, atakutoa mahali uliko. Atakutoa mahali uliko. Kuna watu wakati mwingine huwa unakatalia mahali, na hapo ndiko hakuna baraka, hapo ndiko hakuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wakati mwingine kazi inaweza isha, na ni kwa sababu Bwana anataka kupe kazi nzuri, na wewe unaanza kulia na kulalamika mbele za Bwana. Haujajua ni mipango za Bwana hiyo kazi ishe, akupe kazi nzuri. Haleluya. Lazima Bwana akuhamishe kutoka maeneo moja hadi eneo lingine. Alimwambia, nataka utoke hapa, toka hapa wewe na jamaa zako na nyumba yako, na vile vile nitakufanya kuwa taifa kubwa. Baadhi ya watu wengi wanakatalia. Wakati mwingine mimi husema kwamba ni vyema tuwe tunaenda mbele za Bwana tusikie kwamba ni nini Bwana anazungumza, ni nini Bwana anasema. Makusudio ya Bwana juu ya maisha yako, makusudio ya Bwana juu ya watoto wako, makusudio ya Bwana juu ya injili kwako, makusudio ya Bwana juu ya kazi ambayo yako kwako, makusudio ya Bwana juu ya familia, makusudio ya Bwana juu ya ndoa, makusudio ya Bwana juu yako na biashara unaofanya. Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kufungua biashara eneo moja na ikawa hiyo eneo hakuna mafanikio, hakuna blessing, hakuna wateja, hakuna yeyote anayekuja mahali pale kununua, na ni kwa sababu hutaki kuchukua hatua ukaulize Bwana, makusudio ya kazi hii biashara, mahali hapa panastahili niishi hapa, nikafanyie biashara hapa, ama Bwana nielekeze, ukaniongoze Bwana mahali jinsi utakavyosema hivyo ndivyo nitakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuna muda na Bwana, hatuna muda na Mungu, ndipo tunapata kwamba zile vitu tunavyofanya haziambatani na jinsi ambavyo Mungu anapenda. Ndio sababu unaona mara nyingine tunakosa kufanikiwa, tunakosa kubarikiwa, tunakosa kuinuka, tunakosa kupanuka. Ni kwa sababu tunafuata akili zetu. Mara nyingi hatuna muda ya kumtafuta Bwana na kumuuliza maswali na kumuhusisha kwenye shughuli za maisha, kuhusisha huduma na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale Abrahamu hajui Abrahamu mahali pale amependezwa. Kule ndiko alikozaliwa. Kule ndiko ambavyo yeye alizaliwa, akakuwa mahali pale akiwa mtoto, akiwa mpaka ujana, mpaka wakati alipofuata familia. Lakini Bwana anamwambia, ninataka utoke hapa. Nataka nikwambie leo mahali unaishi, unasikia Bwana anakuambia lazima ukitaka baraka, ukitaka mafanikio, ukitaka kuinuliwa, lazima utoke hiyo eneo. Utaanza kusema hiyo ni sauti ya shetani. Uongo hiyo. Hiyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambiwa nitakufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya.
Amen.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Taifa kubwa.
Kwa nini hatuwezi enda mahali? Kwa nini hatuwezi panuka? Hatuna muda kusikiliza sauti ya Mungu. Tuna muda mwingi ya kushughulika na kazi yetu. Tuna muda mwingi wa kujishughulisha na yale mambo ambayo Bwana anapokuangalia anaangalia unang'ang'ana ndio, lakini hakuna mahali unaenda. Ushawahi ona kwamba unapanda shamba, unapanda leo upande kesho, kesho kutwa haina mazao. Vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati ambavyo walivyosumbua Musa. Wakasema, ikiwa Bwana watoto wako, watumishi wako watapata kibali kwako au mbele za Bwana, nchi hii inafaa kwa wanyama wetu. Kumbe na wao hawakuwa wanajua kwamba makusudi ya Bwana sio hapo. Makusudi ya Bwana ni Bwana waongoze wao wakaweza kufika Kanaani, mahali ambapo kuna nchi nzuri, kuna nchi imejaa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka kumwambia jirani, toa mawazo yako mahali ambapo umeelekeza. Hamisha, uliza Bwana.
Amen.
Uliza Bwana juu ya yale ambayo unayoshughulika nayo.
Toa mawazo yako mahali umeelekeza. Uliza Bwana.
Hata wakati mwingine unaweza kupata msichana ukawa wale wa kuchumbia wasichana kwenye ndoa, ukaleta msichana badala hata mwezi mmoja ijaisha, ukajikuta ametoa vitu mwenyewe akafunga vyote na akachukua. Wewe unaanza kusema nilikupatia wewe roho yangu yote na moyo wangu yote, wewe ulimpatia Mungu nini? Kama ulimpatia roho yako yote na moyo wako yote, wewe ulibaki na nini? Kumbe Mungu anakuokoa. Huyo aondoke upate mke mwema, mke mzuri atakayeishi na wewe kwa amani na kwa heshima, na atakayenyenyekea, na atakayekupa heshima kama mume, na wewe unafuata mahali ambavyo Bwana hajakubalia wewe. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Hey.
Akiwa anatoka na vitu, mwambie Bwana asante, maana huenda nilifuata akili na mawazo yangu, huenda sio mapenzi yako. Na kama ni mapenzi yako Bwana, utamrejesha mwenyewe. Lakini kama sio mapenzi yako, jinsi ameondoka Bwana, sitamfuata yeye.
Amen.
Nitangojea Bwana jinsi utakavyoniongoza.
Amen.
Wacha kuvikatalia vitu. Wacha wakati mwingi sasa sio sana sisi tumepotea. Tunajikuta tuna stress, tuna mawazo mengi kwa sababu tunafuata mawazo yetu. Hatutaki kufuata vile Bwana atakavyosema. Badala ya kumpa Mungu roho na moyo wako, ukapeana kwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana asante. Vitu vingine unafanyika kwa sababu kuna sababu kufanyika hivyo. Wewe ni sisi umeenda mahali na ukaona kana kwamba hujakaa sana, mambo ikakuwa tofauti. Lazima ushukuru Mungu. Na maandiko yanasema kwamba tujifunze katika New Testament, tujifunze kushukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukatalia. Wacha kukatalia.
Amen.
Vitu sio vyako. Nafasi si yako. Haleluya.
Amen.
Hata ukiamka asubuhi unasikia boss anakuambia nitakufuta kazi. Nitakufuta kazi. Hii kazi ya mama yako Bwana. Hii kazi ni yangu yangu. Hii kazi director ni yangu yangu.
Director, sijui ni kazini yangu, hii kazi nitafanya ufutwe. Mwambie Bwana, kama ni mapenzi yako Bwana, nakubali kwenda nyumbani.
Amen.
Lakini kama si mapenzi yako, utapigania kazi yangu Rabi. Bwana Yesu, pigania kazi yangu.
Amen.
Wakati mwingine akafanya hivyo, kumbe anasukumwa na Mungu ili akufute kazi na uende upate kazi ambayo mshahara inaweza kuwa mara mbili ama mara tatu zaidi ya mshahara ulikuwa unalipwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ukaja kanisani unasema Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord.
Amen.
Utaniombea sana. Unajua nilikutana na majaribu, hata kazi yangu imeisha juzi. Mniombee sana kwa kuwa kazi imeisha ili nipata. Tena umechukua mic unazungumza kwamba tena mniombee sana kwa sababu kazi yangu imeisha. Haleluya.
Amen.
Basi hata wakati umekuja, si ukuje kwanza utafute uso wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Onyesha unyenyekevu kwa Bwana. Onyesha upendo kwa Mungu. Onyesha utiifu kwa Bwana. Namwambia Bwana, hiyo kazi ilikuwa ni kazi ulikuwa umependa nikuwe nayo, ama ni ile kazi hukupenda? Na kama si mapenzi yako, nifungulie mahali ambapo panastahili mtumishi wako kupata ajira. Maana pia mimi kama wengine nina watoto, nastahili kukula, wanastahili kuvaa, wanastahili kwenda shule. Nastahili Bwana kama wengine hakulipa nyumba hapa Nairobi. Na kama Bwana ni mapenzi yako, nionyeshe, nifungulie kwingine, nitengenezie njia kwingine. Na kama si mapenzi yako, nirejeshe kule ambapo Bwana niko kwa nimeajiriwa, niko kwa nimepewa kazi. Amrisha wanitafute na watakutafuta. Kama si mapenzi ya Mungu, watakutafuta. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mimi sina wasiwasi, nataka nikwambie wasiwasi wewe ndio unakuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ndugu moja hapa nilimwambia kwamba hii kazi ambayo umesimamishwa nayo, tutaangalia kiroho. Tutaangalia kiroho tuweze kuona kwamba ama hiyo kazi ni kazi Mungu aliyoweza kupatia, ama ni kazi ambayo si mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wewe ni kama wengine, lazima ukuwe na riziki, lazima ukuwe na mkate kila siku. Maana wewe pia unastahili kulipa rent, unastahili kulea, na kuna wengine wako nyuma yako wanakutegemea. Kama ni kazi imesimamishwa kwa sababu ya kinywa cha mwanadamu ama wanadamu kule kazini, utarejeshwa na Mungu. Kwa mikono hizi Bwana amenipatia, nitakurudisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku mbili haikuisha, huyo ndugu alipigiwa simu. Haleluya.
Amen.
Alirejeshwa kazini. Na huyo ndugu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipigiwa simu, akaambiwa sasa iko bla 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 bla. Akanipigia simu. Alipopiga magoti, nilipopiga magoti na Bwana akaniambia sio kazi ambayo kwamba singependa kwa sasa, ni kazi ambayo ningependa kuwe nayo, lakini ni watu ndio waliomuinukia wakamchochea, kazi yake ikaisha. Mwambie leo unamrudishia kazi kwa uwezo wangu. Nikamwambia na kurejeshea kazi kwa maana Bwana amesema hivi na vile, na kurejeshea kazi kwa jina la Yesu, kazi yake kurudie. Siku mbili haikupita, akanipigia simu, ametafutwa kazini. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunapouliza vitu kwa Bwana hatujui jinsi ya kumwendea Mungu. Njoo hapa class. Wacha kulalamika, njoo class. Wacha kuliko kukaa mahali pale ukilaumu watu na kulaumu Mungu. Njoo darasani. Haleluya.
Amen.
Hebu nipungie mkono wako mahali huko. Haleluya.
Amen.
Huyo ndugu kama yuko hapa asimame tuone. Asimame tu. Barikiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana akisema hakuna mwanadamu atasema no. Ni hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna ndugu amekuwa hapa nikamwambia, Aliposema Bwana mchungaji apostle, hii kesi niko nayo, naenda sijui Monday. Nimeitwa. Lakini hata kabla apige, na Bwana aleta jibu haraka. Kabla apige magoti kama amesimama, na Bwana kanielezea kwamba mwambie, mwelezee hii kesi nimemaliza. Nimerarua. Hakuna.
Amen. Amen.
Wale waliomshtaki
Amen.
walimwekea makosa, hawatakanyaga kotini. Hata tulishinda hapa tukishamwambia nenda. Piga, kama unashindana piga magoti hapa, nenda nuletee ushuhuda. Akasema hapana, unajua, nikamwambia Bwana amesema.
Amen.
Bwana amesema, amemaliza hiyo kesi.
Amen.
Si wamekuwa hapa kishuhudia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mliona ukishuhudia hapa?
Yeah.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri.
Yeah.
Huyu Yesu ni mzuri. Akisema jambo litatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima atimize atakayotamka.
Amen.
Lazima atimize. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiona sipeani prophecy, kwa sababu hatuwezi fanya prophecy kila siku. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wataona kanisa wanakujanga juu ya unabii. Amen.
Amen.
Si unaona leo hii unaona watu walipungua. Sunday.
Hapo hapo.
Sunday iliyopita
kuna form.
Hii Sunday hii.
Form.
Dalili? Yesu akasema nini?
Mmekuja hapa kwa nia.
Sio kwamba mmekuja kwa sababu ya nini?
Ya neno.
Kwa sababu zile mikate jana mlizokula mkasaza.
jana Sasa mkasaza.
Leo hakuna mikate.
Leo ni Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Okay, tuendelee na mafundisho. Twende.
Biblia ilikuwa tumefika katika mstari wa pili. Biblia inasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Maandiko inasema, Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Na kukubariki na kulikuza jina lako.
Na kukubariki na kulikuza jina Kulikuza jina lako.
lako. Lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama sote tutatamani kusikiza vile Mungu anavyozungumza. Amen.
Amen.
Nitakubariki
na kulikuza jina lako.
Vile vile nitalikuza jina lako.
Nawe huwe baraka.
Nawe uwe baraka. Wangapi wanaotamani kuwa baraka kwa familia, mahali ulikokuwa umetoka? Unatamani kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe wa kusikiza sana sauti ya Bwana. Kuna baadhi ya watu wakija hapa kanisani, hata ukiwaelekeza wao, wanatoka hapo wamejikwasa. Wanaenda kutengeneza vikundi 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 vikundi. Watu wawili watatu. Nani mimi nimemwelekeza hapa? Watu wawili watatu juu ya apostle. Apostle siku hizi ni kama Mungu amtumii, ni kama alianguka. Imagine, imagine. Ananiambia hivi ni na hivi. Na nisipofanya hivyo ni kumaanisha kwamba yani huyu Mungu lazima ni wakufanya hivyo. Wacha ikae. Wacha ikae. Najua apostle kuna vile na nia yake anataka, lakini sitafanya. Sitafanya. Kwani atanifanyia nini? Na wewe unabakia hivyo hivyo. Unasalia vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Hakuna kitu kitabadilika kwako.
Jinsi ulivyo.
Vivyo hivyo.
Namea tu hivyo.
Walionyenyekea na wakatii sauti ya Bwana.
Amen.
Walibarikiwa na Bwana akalikuza majina zao.
Amen.
Na akalikuza watoto wao.
Amen.
Abraham kwa kusikia sauti ya Bwana hakubarikiwa tu. Alibarikiwa yeye, wanao wakabarikiwa, wajukuu wakabarikiwa.
Utakachopanda leo ndivyo watoto wako watatembelea kwa hiyo mwavuli yako. Ukikosea leo, watoto wako watakosea sana zaidi ya wewe mzazi uliowazaa. Ukikosea leo, ngojea watoto wako watafanya makosa mbaya kuliko jinsi ulivyofanya. Watafanya time 7. So hakuna wakulia. Hakuna wakulia. Abrahamu alipotii watoto wake, mtoto wake Isaka alitii, Jacob akatii, hata Yusufu. Kutoka kwa Abrahamu mpaka kufikia Yusufu ni mtoto wangapi? Visasi vya 4.
Nne.
Si ndio?
Yeah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo yale utafanya leo, hata kanisani ukatae neno, watoto wako watazaliwa mahali wataenda kushiriki, watakuwa kama wewe tu.
Mifupa.
Vituko yako ndio watakuwa wanafanya huko.
Mifupa
Kiburi utakuwa nayo ndio watoto wako watakuwa nayo kiburi. Jinsi unavyozungumza hapa ndivyo watazungumza kule. Kwa hivyo yeyote akitaka kujua mzazi ni nani, usimtafute mzazi, tafuta mtoto.
Tafuta mtoto.
Tafuta mwanawe. Ukitaka kujua jinsi mtoto, jinsi mzazi huwa akiongea, jinsi mzazi ni mnyenyekevu, jinsi mzazi huwa na unyenyekevu na kutii, usitafute mzazi, tafuta mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo angalia wajukuu. Utajua vile babu alivyokuwa yuko. Utajua jinsi shoshosh alivyokuwa yuko. Safari yako ya kutengeneza maisha yako na Mungu inaanza leo, na kutengeneza watoto wako inaanza leo. Kwa kufanya kwako hivi leo, unafanyia watoto wako. Wako nyumbani lakini wanafanya vituko yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile vituko niliyokuwa nikifanya, siku moja nikiwa tu hapa Nairobi, nikamwambia Mungu anisamehe na nitakaze. Ile vituko nilikuwa nafanya, nikaambiwa kuna mtoto wangu mmoja kila anachofanya na hakuona, anafanya jinsi nilivyofanya, na ni msichana. Juu mimi nilikuwa na roll na yeye akawa na roll. Akipiga ukuta anafanya backward, anapiga anti yake teke. Hajaona yale niliyofanya na akafanya kama jinsi baba alivyofanya. Msichana hata si mvulana. Nikaambiwa mtoto wako najua anafanya. Nikamwambia Bwana natubu. Natubu hiyo damu, kwa sababu mimi ndiye niliyeanzisha. Hakuona, lakini akawa anafanya, na nikiwa Nairobi anafanyia nyumbani. Akikosewa na anti yake anapiga backward kwa ukuta hivi, na yeye ni mtoto anafaa kuita anti yake anti. Anampiga teke mpaka analia.
Ewe.
Akikanyaga ukuta hivyo anarudi na teke hivi. Anti yake kafukafu. Ambaye anafaa kumuita nani? Anti yake. Mpaka analia. Ile vituko nilikuwa nafanya ikafuata mizizi. Jiangalie leo. Yale unaofanya leo
Ni barabara.
Inafuata. Maji mvua ikinyesha Haitafuti njia mahali pa kupitia.
Fuata mkono. Inafuata.
Utafuta mahali ambavyo ilikuwa imekwisha andaliwa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ukishindwa kama Bwana alikuwa amekupatia anointing ya kuhubiri injili na ulemewe, ushindwe kufika mahali ambapo ilikuwa inafaa, mtoto wako akizaliwa atakuwa kama wewe. Hawezi kufika hapo na hawezi kufika hapo unless jina lake haijatokana na hapo, imetoka ujombani, itatokea. Ama title yake ameitia yule ambaye alikuwa na anointing.
Sasa atatokea mtoto wako kwako, si damu yako, ndio wewe ndio uliyebarikiwa na Mungu, lakini si damu yako. Alikwisha nunuliwa kwa damu kabla kuzaliwa, na akawa amepewa uwezo kama Samueli ama Yeremia. Atakuwa na neema tofauti. Haiwezi fanana na baba yake au mama yake, haiwezi fanana. Huyo atafanya kazi tofauti, na hiyo damu kifuata haimo kwa mama, haimo kwa baba, na atakuwa hivyo. Sasa mama wewe sema, unajua ni mimi ndiye mzaa. Ndio ulimzaa, lakini si yako, ni wa mwenyewe. Ametuma huyo amalize kazi yake. Huyo afanana na wewe, kwa sababu wewe ni wa vituko, wewe ni wa kiburi, wewe ni wa maringo. Atakuja mission amalize kazi ya Bwana, japo hata kudarau, hata kutuzi, juu atajua wewe ni mzazi, atanyenyekea na ataheshimu. Lakini huduma si huduma ambayo imekuwa ndani mwako, ni huduma imetoka juu. Mafuta itakuwa imetoka juu, si kwako. Haleluya.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi mazuri. Ndio sababu wakati mmoja nikawaambia watoto wote usiwaitie majina ya nyumbani. Huyu ni baba yangu, huyu ndio kukaa, huyu ndio auntie, huyu ndio sister wa grandpa, huyu ndio sister wa grandma, huyu ndio dada yangu ambaye ni firstborn, huyu ndio nani? Huyu ni auntie. Unajaza hii yote ambao hakuna mahali walienda, wako kwa nyumba yako. Wa mangumi, kelele, subua, vituko, wamejaa kwa nyumba yako. Hakuna hata kamoja ambao ulitoa jina tofauti. Huenda huyo ndiye angeleta heshima kwenye nyumba yako. Jifunza kubadilisha majina. Usiweke majina yote. Unajua hata nikiwaambia muitie, msiite watoto wenu familia zenu, mtaanza kuleta kelele na siasa nyingi, kwa sababu unaongozwa na akili, si roho, ni mwili nao kuongoza. Ukikumbuka katika maandiko, Yohana kabla mama yake ampate ujauzito alipewa jina hilo na nani?
Na Mungu.
Jina hilo lipewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu kupitia kwa nani? Kwa malaika.
Malaika.
Hata msome Biblia.
Kwa malaika.
Amen.
Amen.
Alipewa jina. Alipokuja akasema amekuja kwa njia ya mtu ambaye anayelia wapi? Nyikani.
Kani
Kutengeneza njia ya Kristo. Ndiposa Kristo pia akazaliwa.
kazaliwa.
Nani aliyetangulia? Remember, hao watu wawili walikuwa cousins.
Yeah.
Lakini mkubwa alitangulia, Bwana akimtuma na mission afanye kazi nafaa, na mdogo aje kukamilisha. Yeye awe mkubwa. Lakini kumbuka kuna kitu moja, vile anointing huwa inatembea. Amen.
Amen.
Wakati huyu Elizabeth alipopata ujauzito, kwa sababu huyo mtoto alikuwa ni Mungu alikuwa anapeana, Mary akapewa ujumbe. Vile vile akaambiwa mtoto atakayeweza kupata atamwitia nani? Yesu.
Yesu.
Wakati ambavyo Elizabeth alikuwa mjamzito, Mary ikawa aende akutane na dadake.
Yeah.
Walipokumbatiana hivi,
Watoto wakacheza.
juu tayari alikuwa na mtoto kwa tumbo. Walipokumbatiana
Amen.
wali share anointing. Licha Yohana alikuwa mkubwa kuliko kazini yake Yesu, wali share anointing. Yesu akatransfer anointing kutoka kwake akiwa katika tumbo ya Mary ama Maria, kupeana anointing
Kwa Elizabeth
kwa mtoto ambaye ni mtoto mkuu ambaye ni Yohana.
mkubwa Yohana.
Alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yohana alipokea nguvu za Roho Mtakatifu Walipokumbatiana na Mary, Elizabeth. Sasa alipokuja already alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Tengenezie kazini yake njia, alafu amalize kazi yake, mwingine akuja amalizie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipokuwa na batizo alisema na batizo kwa maji, lakini yuko yule ambaye ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili hata kuvilegesha kamba za viatu vyake.
Kwa maji. Amen.
Kitabu cha Luka kiangalia 2 na 3 itakwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko inasemaje? Hapo itamalizia baadaye. Siku nyingine.
Tumefika katika mstari wa 3. Biblia inasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye
Maandiko inasema nami nitakubariki na wale watakao kubariki.
wakubarikio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na anointing, watu wote watakao kubariki na Bwana atawabariki.
Amen.
Watu wote watakao bariki Bwana atawabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sidhani kuna mtu anaingianga hii nyumba anakuanga na problem ya pesa na aje hapa nimfundishe na nimuombee, anabakingi hivyo akilia mambo na pesa. Yuko hata moja? Yuko. Jo alikuja kama haelewi, na Bwana ataniongoza kumfundisha, nimuondolee yale mambo ambayo inamsumbua na kumwambia kwamba amefanikiwa na kumwambia kwamba Mungu amembariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutokea hapo nitakaposema Bwana amekubariki, na utapanuka na utainuka na utazaa sana, kazi yako itapanuka sana. Ile shida umekuwa nayo hamna tena, na utalia tena. Hiyo tatizo Bwana anakuondolea na amekubariki, amekupa baraka, kazi yako imebarikiwa. From there sasa zingatia sheria. Kazi yote inatakana kwa Mungu, zingatia kufanya, na Bwana amekwisha kubariki na atakubariki zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanabarikiwa na nani?
Na Mungu.
Wanabarikiwa na nani?
Na Mungu.
Lazima uelekezwe na Bwana akutamkie mema.
Uelekezwe na Bwana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Naye akulanie
Naye atakaye kulaani na mimi nitamlaani.
nitamlaani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwezi kulaani baba yako wa kiroho ama mama wa kiroho ama baba yako ambaye aliyekuzaa. Kuna mzazi wa kiroho na kuna mzazi wa kimwili. Spiritual father na wacha nianzishe hiyo kizungu. Na ba
Eh?
na ba
Rudia kidogo.
na ba
Hatuja hii network iko chini.
hawajasikia. Jito wapatia mic.
Amen.
Huwezi kulaani mzazi wako aliyekuzaa katika njia ambayo tumemalizia saa hii. Hiyo kizungu inasemaje? Ba
Biological.
ba na baba yako wa kiroho. Huwezi kuwalaani. Ukiwalaani wewe umekwisha laaniwa na Bwana. Njia zako zote itazima. Maisha yako itaingiwa giza. Next time tutakuja kuchambua hapo. Kuna vitabu zingine. Proverbs tutakuja kufundisha wakati huo. Akasema nitakubariki na nitawabariki na wale watakaoweza kubariki, na nitawalaani watakao kulaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutoke hapo. Twende 13. Na ningeomba sana ukipata muda upate kusoma. Hebu soma umemaliza 3. Abraham akaenda kwa Bwana alivyoamuru Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote Walivyokuwa Bwana asifiwe.
Amen.
Wamejipatia na hao watu walio wapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu. Wakati mwingine Mungu akinena jambo nzuri juu ya maisha yako, remember kutoa dhabihu. Haleluya. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Remember kufanya nini? Akitamka jambo nzuri, prophecy ya watoto wako, prophecy ya mtoto wako, kuna kitu unafaa kupeana mbele za Mungu kama kushukuru na kusema, Bwana, iwe hivyo lipate kutimia. Mtumishi wako, mjakazi wako anangojea. Ishara ya sadaka ama dhabihu kwenye madhabahu ni ishara ya kumaanisha kwamba umeitikia na unamweleza Bwana kwa upendo na unyenyekevu, unangojea na alitimize neno lake. Amen.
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 Akamjengea madhabahu huko alikomtokea, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akapiga hema yake. Betheli ilikuwa upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini, akiwa na nani? Mtoto wa nduguye ambaye anaitwa nani? Lutu. Sasa nataka enda 17 kwa haraka, alafu kuje tuangalie mahali ambapo walitengana.
17 kuanzia penyewe.
Yeah. Not 17. 12, 12, 17.
12:17. Biblia inasema hivi: lakini Bwana akampika Farao na nyumba yake.
Ama anzia 16.
12:16.
Naye akamtendea Abrahamu,
Naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe, na punda waume, na watumwa, na wajakazi, na punda wake, na ngamia.
Yes. Yeah. Yes. Yes. 17.
Lakini Bwana akampika Farao na nyumba yake mapiko makuu kwa ajili ya Sarai, mkewe Abrahamu.
Farao akampiga Farao Yes. Simamia kwanza hapo. Ikiwa unamcha jina la Bwana kwa njia unaofaa, hufai kunyang'anywa na mtu yote kile ambacho Mungu amekupa. Iwe kondoo, iwe ni mume, iwe ni mke, ama biashara, ama kazi yako, hufai kunyang'anywa. Na yeyote atakayejaribu na Bwana ndiye aliyekubariki atapigwa na Bwana. Atapigwa na Bwana. Kuna baadhi ya watu waliojaribu watu wengine kufuta kazi, baadaye hakuendelea na kazi sana, akajikuta amefutwa yeye kazini. Na huyu yule ambaye alikuwa anamnyemelea kumfuta na hakumfanyia lolote, alienda akapiga magoti akamwambia Bwana, hii ni kazi nilipia gharama na Bwana ukanipatia. Kwa nini leo hii Bwana napigwa vita mpaka wale wanaonisimamia baadhi zao wanataka kuniachisha kazi? Ikiwa ni mapenzi yako Bwana, wacha hii kazi ikaishe, nionyeshe njia kule nitakavyoweza kwenda. Lakini kama si mapenzi yako Bwana, shuka, pigania mtoto wako, pigania mtumishi wako, pigania mjakazi wako. Baba, niko mahali hapa, nimesalia kama yatima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni kazi ambayo Bwana alikubariki, alikupa mwenyewe, Ulilipa gharama. Atapigwa. Atapigwa. Atajua hajui. Kukanyaga laini yako atajua hajui. Anajikuta wakati mwingine bosi anamchukia na atakuwa akimwambia mambo ambayo si mazuri kwa sababu alikanyaga laini ambayo Bwana hakupenda. Baada ya kulalamika kwako mbele za Bwana, Bwana akasema hapana, kaa tu hapa uone, niachie hiyo kazi mimi nishughulike. Kama hata wachana na wewe, nitahakikisha yeye ndiye ataachishwa na wewe utaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anapeananga warning. Nywele za pink zi night hapo hapo. Huyo kwanza mawazo iko hapa, iko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Sister Penina. Hata kama kuna vikwazo inaendelea, sahau vikwazo, rudisha mawazo yako hapa.
Amen.
Hata mambo ya Christmas kama inakusumbua, leta mawazo yako hapa. Hata kama mnaulizana mambo ya Christmas, unaona unaambiwa kuna mambo kidogo kidogo ni kama itakuwa sawa, ingine itakuwa si sawa. Kubali matokeo. Jua akiiba nana anapata aibu. Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hey. Yeah.
Hata sasa hivi kuuliza wengine ni kitabu gani nimefundisha, hawatakupatia. Hawatakupatia. Nilianza na kitabu gani? Genesis ngapi? Niko na program nyingine iko mbele yangu. Waimbaji, nataka kukuona. Namaliza ibada saa hii. Nilisikia hapo wakitangaza habari za mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sita prolong hata sitaimba. Ikiwa kuna fungu la 10 utakujia envelope ama huyu pastor atakusaidia. Ilia Mungu pale kwanza before ufika hapa na hiyo fungu lako la 10. Usirudi nao nyumbani. Kazi ya shetani ni mwizi. Nikupeana mafundisho, ujumbe si mzuri, usipeane saa hii. Na ukikosa kupeana tena nakushtaki kule. Na nasema ako na haki ya kuzuia baraka zako kwa sababu haukuzingatia neno. Sasa ukirudi unauliza apostle, mimi nakujanga kanisa kila siku, sijui ni nini inanisumbua. Naona kiroho kama kuna kitu Mungu atasema nitubu. Sasa na ningependa kusema kwa wale, Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 ni baraka Mungu anakujalia. Amen. Baraka Mungu anakujalia, kiwango cha baraka. Kiwango cha baraka. Namba 2, jifunze usimuibie Mungu. Malaki inasema eti tutakuwa kama baba zetu, kama jinsi walivyofanya makosa na sisi tukafanya hiyo hiyo makosa, na kwa sababu ya hiyo sisi sote tutalaaniwa. Deuteronomy inasema kwamba kuanzia 28, kuanzia kwenyewe Deuteronomy chapter 28 kuanzia from verses 1 up to 14 inazungumzia hivi kwa kuzingatia sheria zote. 7, 8 kusonga hapo inazungumzia mema, maadui yako vile watapigwa, watatokea na njia moja na watatawanyika mara saba, na Bwana ataamrisha baraka. Kumbe Mungu ndiye anaamrishanga baraka. Unaweza kufanya kila kitu hapa, lakini Mungu asiponena jambo, asipozungumza, asiposema neno. Bartimayo alikuwa pale ameketi kando, watu wanapita, akaitana akasema ni nani huyu anapita? Akaambiwa ni Yesu. Ati Yesu, Yesu yupi huyu? Akaelezewa. Akangojea, alipokuwa anapita karibu naye alipaza sauti na akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wanafunzi wa Yesu wakajaribu kumnyamazisha, lakini alizidi kupaza sauti. Yesu alisimama na akasema ni nani huyo? Akasema ni huyu mtu ambaye ni kipofu ndiye anayekusumbua. Akasema hapana, mleteni. Anataka namna gani?
Chukueni yeye mlete hapa. Na akamuuliza maswali kwamba, akauliza swali, unataka utendewe nini? Akasema ningependa tu nipate kuona tena. Na akasema kwa imani na utendewe kama jinsi unavyotaka. Mara hiyo macho yake yaka. Kwa hivyo ukiona nasema kwamba huwezi ingia kanisa hili na macho ine. Huwezi ingia hapa na macho ine. Kama kuna problem ya faith, uko na shida ya imani, sikuwekee mkono. Una shida tatizo area hiyo, sikuwekee mkono. Maana najua Mungu wangu ni daktari. Ninajua nikikuwekea mkono na Yesu anielezee kwamba it's over. Mwambia nimemponya. Unatoka saa hiyo kama macho iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Alipotamka tu, kipofu alifunguliwa macho. Ndio nawaambia ngojea kidogo. Natengeneza vile Bwana nataka nitengeneze nyumba. Nataka kuna vitu nataka uangalie hapa. Enye wewe haujawahi ona kwingine. Unaonanga hapa tu, hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaonanga hapa. Kwa nini? Kwa TV. Hapa nataka uone hapa live. Nataka waletwe hawa watu wako na fimbo. Hizo fimbo zao nikiwaambia kwamba baada ya kuponywa waangishe somewhere. Wako na glasses, na chukua hizo glasses ziletwe hapa. Wawezi kutembea, wanatembea. Namwambia kama ako upande nyuma, namwambia amka, inuka, kuja hapa mbele, tembea mwenyewe. Namwambia usimshike, achilie yeye apokee nguvu kwa jina la Yesu. Usimshikilie, njoo. Enda tena, rudi tena, enda mara tatu. Sauti ikisema mwambie aende mara 7 na magonjwa itakuwa imeondoka yote. Mwambie jikasa, hutashikiliwa na mtu. Tunahesabu ameenda mara ngapi. Mwambie jinyoshe juu. Angalia kama kuna mahali na kusumbua. Mwambie rukia Yesu, pigieni Yesu kelele, shangilieni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtaionea hapa. Ndio unaona naendelea kupanga nyumba. So ukiona kitu nitafanya, usijikwase. Usijikwase. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize vizuri. Kwa sababu ya wengi, kuna wengi Mungu anataka kuwakomboa. Ni wengi kuliko sisi. Ni wengi kuliko sisi. Na kwa sababu yao lazima tukubali kuzingatia sheria. So ukiona napanga mambo hapa, usijikwaze. Amen. Atateremka hapa. Cameraman, zima hiyo kidogo.